Mwanangu.
Bado 20%.
Fanya haraka bana niondoke bana.
Brother, simu yako naita.
Simu inaita?
Yeah.
Leta basi mwanangu mpokee kwanza.
Bado 20% brother.
Sasa 20% ndio ni hiyo simu mwanangu ya mkopo hiyo. Leta kwanza niongee na simu, utaendelea kuweka.
Brother, unaniharibia kazi, inabidi ijae kwanza.
Mwanangu kata hizo 20% sio shida. Mwanangu kata kwanza niongee na simu.
Brother, unaniharibia kazi brother.
Mwanangu unanizingua we.
Brother, acha kwanza.
Subiri bana. Oa. Oa. Ah, vipi Juma? Kama kawaida mwanangu. Wewe mshenzi tu wewe, ulienda kijijini na simu ya mkopo. Haya sasa, umekaa kijijini siwini, umerudi mjini? Sawa mwanangu, haina shida, nashukuru sana umerudi mjini, kwa sababu mwanangu nikadhani kwamba umeenda kijijini na simu ya mkopo alafu ifungue uanze kuuza mayai ya manga mwanangu. Umerudi leo? Uko wapi? Basi sawa, nakuja hapo muda sio mrefu. Ila mwanangu, hizi tabia zako za kwenda kijijini na simu za mkopo achana nazo she. Toka kuta unauza mayai ya mata nyumbani ili upate hela ya marejesho. Nakuja hapo muda sio mrefu. Subiria kidogo hapo nakuja mwanangu. Okay poa, nakuja hapo muda sasa hivi. Mwanangu, kwa hiyo sasa.
Halo. Hey baba, shikamoo. Si wazima, sijui huko. Baba, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Nilikuwa na simu yangu imezima jamani. Kaka, ni habari?
Salama mzima.
Mzima.
Naendeleaje?
Samani, nilikuwa naongea hapa na baba sasa hivi simu imezima chaji. Naomba niazimie simu yako, na shida kubwa sana.
Hii simu yenyewe ina mambo yake, sawa? Hii simu hapa inadaiwa. Nikikupa hii simu itumie, nakupa dakika hii. Dakika hii.
Sawa.
Maana hii simu inaweza ikafungua muda wowote hapa.
Basi naomba nisaidie basi, nisaidie kakaangu.
Ngoja.
Eh baba, simu yangu ilizima chaji, nilikuwa naomba nitumie hela. Maana tumeshamaliza mitihani sasa hivi.
Fanya haraka dada, mimi naondoka.
Ndio, tuma kwenye hii namba hii, naenda kutuma kutoa kwa wakala. Nimeazima tu kwa mtu. Haya, asante baba.
Kata mambo mengi acha, kata kata.
Sasa anatuma sasa hivi twende kwa wakala nikatoe.
Ngoja kwanza, amekutumia shilingi ngapi huko?
Ameniambia
Sikiliza dada, naomba tunapoenda kwa wakala tusisumbuane njiani. Hii simu ikifungiwa, jua kwamba hizo hela hutozipata. Umenielewa lakini?
sawa, nimekuelewa. Basi naomba tuende tukatoe sasa hivi.
Twende, twende, haina shida, twende. Na shida gani? Anza kusimama na wanaume zako, hii simu ifungiwe ndo utaelewa. Huyo jamaa anakuchelewesha. Twende dada, simu ya marejesho hii. Dada, utapoteza hela zako. Achana nayo kijana. Hivyo watu mnataka nini sasa? Nikusaidie nini sasa? Yeah? We dada, achana nao, hakuna anachokupa, chukua nauli uondoke huku. Watoto wa chuo mna shida gani? Tuondoke bana. Ikifungua mimi sina hasara, unajua dadangu. Fanya tuondoke bana, wewe dada una wakala vipi?
Shwari vipi?
Wa kama kawaida.
Shwari, karibu.
Mwanangu wakala, mimi nina shida hapa, sawa?
Naomba unitolee hela kwenye hii simu hapa. Maana mimi mwenyewe simu inanisumbua. Naomba unitolee hela hapa.
Haina noma, haina.
Kuna hela imeingia hapo, nitolee hapo hii. Mimi nikwambia tufanye haraka. Hii simu mimi naijua. Hii simu itafungiwa.
Oa kijana.
Ni shida nini wakala?
Mbona hii simu imefungwa?
Imefungwa vipi ndugu yangu? Haijafungwa hii simu. Hebu mnione.
Ngoja ngoja. Simu yako imefungiwa kutokana na deni la mkopo wa simu.
How are you? Have you eat? Have you eat?